Ulimwengu unatoa adhabu zake, lakini kanisa linaombwa kurehemu, kuwa na moyo wa kurehemu. Umeudhiwa nini na jirani yako? Umeudhiwa nini na mshirika mwenzako? Umeudhiwa nini na mtoto wako? Ili dunia ibaki kuhudumiwa na Roho Mtakatifu, kulihitajika na watu wenye kurehemu. Wangepatikana wapi? Wanapatikana katika kanisa lililojawa na Roho Mtakatifu. Tunaombwa kurehemu. Lakini kusudi jingine, kuchukuliana. Sasa hapa tumejaa na madhaifu ya kila namna. Mimi mke wangu kule nafahamu madhaifu yake, na yeye pia anayafahamu madhaifu yangu. Sasa hayo madhaifu yangu anapaswa yeye anichukulie, na mimi madhaifu yake niyachukue. Baada ya kuchukuliana hivyo, tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Duniani hali ya kuchukuliana ilikuwa haipo kabisa. Kipindi hicho walikuwa wanaongozwa na sheria, ukinifanyia moja mbili tatu, mimi nitakufanyia nne. Poteza kabisa. Sasa kuchukuliana, tuwe na moyo wa kuchukuliana. Watu walio na madhaifu, mwenye nguvu amsaidie aliye chini, na mwenye nguvu amsaidie mnyonge, mnyonge amsaidie mwenye uhitaji, mwenye uhitaji amsaidie mwenye mahitaji maalum. Kanisa ndilo lililoleta balance ya ulimwengu. Lisingekuwa kanisa, hapo tungekaa kwa mateso sana, tungejuta kwa nini tuko duniani. Lakini yote haya, usawa huu nauona ni kwa sababu ya kanisa. Kwa hiyo tunaombwa, kanisa limetakiwa kuwa na moyo wa kumchukulia mwenzake, kuchukuliana. Tuwe na moyo wa kuchukuliana mizigo. Wakati mmoja sasa, hapa ndipo kuna shida. Wakati naokoka, tulikuwa tuna kasumba moja nzuri. Unasimama mahali hapa unasema, Bwana Yesu asifiwe, mimi leo ninatoa hitaji mbele za kanisa na mbele za Mungu. Mume wangu huko nyumbani amenipiga sana, ila sasa ninaomba Mungu, mume wangu Mungu ambadilishe moyo, anipende. Wachungaji na wazee wa kanisa wa kipindi hicho walikuwa na washirika wa kipindi hicho walikuwa wakiomba kwa moyo wa kuugua. Mungu mtazame mwenzetu, mwangalie mama fulani, mwangalie baba fulani. Leo kwa sababu ya kutokutambua hili tumepoteza moyo huu. Nikija kutoa hitaji hapa kwamba jamani, mke wangu amenitoroka, tayari nilishasema, kwani huyu ni mtu wa kukaa na mke? Alafu huyo aliyetoa hitaji anatembea kidogo, anakutana na kundi linamalizia malizia. Na siku fulani nilimkuta wanazozana, nikawacheki tu mimi, lakini inaonekana huyu jamaa alishashindwa siku nyingi sana kuishi na mke wake, tena limefanya vizuri kumtoroka. Unafikiri siku nyingine atatoa hitaji? Ataendelea kuabudu? Kusudi la kanisa litakuwa limetimizwa? Ndugu zangu, tuwe na mpango madhubuti kusudi tusije tukapoteza. Watu wengi sasa hivi mioyo yao inapanuka kwa sababu ya kupotea, ya kukosa mahali sahihi ya kuweka mizigo yao. Kuna mama Mchungaji mmoja akaugua. Alipougua, walipoona washirika hali imekaa vizuri ya kuugua kwake, wakaanza kutengeneza vikao. Wakamwambia hivi, wakamchagua mama mmoja, wakamwambia, ila wewe unafaa kuolewa na mchungaji, mama mchungaji akifariki. Wakati huo mama mchungaji ametoa hitaji kanisani aombewe kwamba naomba Mungu aniponye. Lakini washirika wakaenda kusuka, wakakaa kikao, naona wewe unafaa sana kuolewa na mchungaji. Si unaona na mambo unayasimamia vizuri kama mama mchungaji kabisa. Mama yule akafurahi, akasema kumbe washirika wananikubali. Akamkuta mama mchungaji aliye mgonjwa. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Hali yako inaendeleaje? Safi tu. Lakini leo nimelala hali bado. Sawa, lakini sasa mama mchungaji kuna mambo. Mambo gani? Washirika wameanza kusema ukifariki nitaolewa na mume wako na mimi niwe mama mchungaji. Kumbe hayo. Basi mama mchungaji akawa mnyonge. Kweli hilo ni kusudi la kanisa, wana wa Mungu, kwamba mtu anatoa hitaji, mukae mnajadili jinsi gani atakavyofariki na kunufaika kwa kifo chake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haukuwa mpango. Mpango ni kuchukuliana. Nina madhaifu mimi, wewe unibebee, kwa sababu kipindi hicho ninapitia wakati mgumu. Wakati mwingine ninaweza nisipate nafasi ya kuomba. Nina wakati wa kulia na kuomboleza. Kwa hiyo nahitaji nguvu ya ziada itakayonichukua na kuniondoa na kuniweka mahali panapostahili. Peke yangu siwezi. Lakini kwa sababu ya kutokujua kusudi, leo watu wameshindwa kutoa mahitaji yao maalum. Watoto wao wameharibika, wanashindwa kusema mbele za Bwana. Watoto wao wamechanganyikiwa, wanashindwa kusema neno mbele za Bwana, kwa sababu ukisema tu tayari watu wameshapata mlango. Niombe kwamba tubadilike, tuitake ile nia ya kwamba sisi tuwe watu wenye uwezo wa kubebeana mizigo. Unakuta mtu analia na kuomboleza peke yake kanisani. Jaribu kufuatilia unahitaji gani wewe. Hitaji utakalokutana nalo ni vyema utaona, utagundua ni vyema angeshirikisha hata kikundi cha wana maombi wakalibeba hitaji hilo pamoja. Wakati mimi naenda Igunga kihuduma, nilifikia kwa chini ya mchungaji fulani. Nyumbani nilikuwa ni mtu ambaye ninategemewa kuendesha shughuli mbalimbali. Sasa nilipoitwa kuondoka nyumbani, niliondoka mwezi wa 11. Sasa nyumbani tulikuwa tuna nafaka za kutosha. Sasa nilipoaga kuondoka, wakasema hivi, kwa sababu wewe umeamua kuondoka, sisi ndo haya yote unayoona, mali unazoziona hizi zitatusaidia kwenye kilimo cha masika. Kwa hiyo nenda tu, tutakupa debe moja na Mungu atakuonekania, si unamtumikia huko huko. Wakati napokelewa pale Igunga, mtumishi aliyenipokea wakashusha mizigo yote na vyakula, mizigo yote, vyombo. Nilikuwa hodari wa vyombo, ndoo hizi, vijiko, majiko. Kwa sababu ya mazingira nilikuwa nimejiandaa, nikachanja kuni ndogo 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 ndogo, nikajaza gunia mbili, naenda mjini kuanza huduma huko. Nikatuchanja tu kuni vizuri, chakula nina debe moja, Mahindi debe moja. Nikasema nimebakiwa na nini? Mjini nasikiaga na mkaa. Nikatafuta tu mkaa, ile imeisha sasa. Nikapata debe tatu. Nikasema haya. Basi nilipofika mjini, waliponipokea, yule ndugu akamuuliza hivi mchungaji, sasa baba, tumeshusha vyote, mtumishi wa Mungu ametumikiwa vyote, lakini sikuona chakula, ataishije? Akasema huyu atajua na Mungu wake. Yule ndugu akainamisha kichwa akasema haya. Baada ya maisha kusuguliwa sana, maisha yakawa magumu, nikapata tabu. Baada ya kwanza kutoka sasa kwenye ile tabu, ndipo mtu huyo akanijia. Nilimwambia mimi mchungaji, akasema atajua na Mungu wake. Huko ni kuchukuliana mzigo, kwamba atajua na Mungu wake. Bwana Yesu asaidie sana. Ndiyo maana unaweza ukakuta kanisani kuna watu wa rika tofauti tofauti, uwezo tofauti tofauti, uzuri tofauti tofauti, unene tofauti tofauti, yaani sampo zote zinapatikana kanisani ili tuweze kuchukuliana mizigo. Tukishachukuliana mizigo hiyo, dunia ijifunze kwamba huku kumbe ndo kumenona. Sasa eti unanonia kwingine tu, kunatakiwa kunone kwanza kanisani. Kukinona kanisani tutawavuta wengi, lakini tukifanya kanisani kuwa sio kunono, ndipo sasa tutakuwa na sura za ajabu. Utaona kwenye mlango wa mzuri akina Petro wanaenda, wanamkuta kiwete, wanamwambia sisi hatuna cha kukupa. Tangu zamani kanisa ni kubebeana mizigo, limeletwa ili kusaidia, ili kufanya maisha ya ulimwengu yawe rahisi. Bwana Yesu asaidie sana. Mimi tumeyasoma mengi hayo, sasa nimeainisha hayo, lakini kuna utu wema. Utu wema, ndugu zangu, imekuwa ni kilio duniani. Siku moja mimi akaja kichaa nyumbani, kichaa kabisa. Nikamwambia mama mchungaji, mama mchungaji, shughulika, anaomba maji ya kunywa. Mama mchungaji akaenda akajizungusha akajizungusha. Sasa kwa muda nikaona mbona kama anataka kwa keki, hebu nifuatilie. Kumkuta mama mchungaji yaani anapekua vyombo, yaani anaangalia, yaani huyu mtu kweli. Ikawa mama mchungaji, vipi? Natafuta chombo. Kazana. Mimi napiga story na huyo kichaa sasa hapo nje. Nikarudi tena, mama mtu amepata jagi sasa. Lakini namna ambalo wakati mwingine akija mgeni tunanawia. Sasa kichaa huwa akienda kwa kina mama lishe huko huwa anahudumiwa. Lakini sasa kwa nini iwe miongoni mwa wale wana wa Mungu wanaotazamiwa huko mbinguni washindwe kumhudumia huyo kichaa? Nikasema mama mchungaji, hapa tumepigwa. Chukua chombo hicho kile tunachotumiaga ndio umpe maji. Sisi unajua ametoka. Nikalichukua sasa ni chombo, akabaki ananiangalia. Wakati mwingine mume wako unamwangalia kwa maamuzi anayoyafanya kusaidia wengine. Mke wako anapofanya maamuzi ya kusaidia wengine unamwangalia kwamba amenikosea sana. Nikwambie, utu wema ni kwa ajili ya kanisa. Umewekwa maalum kwa ajili ya kanisa. Kuna watu wanahitaji utu wema wa kanisa uwasaidie. Sasa kanisa linapopoteza mwelekeo, watu hawa wanakuwa na mazingira magumu. Elewa, aliyewafanya hivyo ni Mungu aliyekubariki Aliwaumba hivyo, ni Mungu aliyekutengeneza hivyo wewe. Kuna wale wako kwa ajili ya mazingira walisafiri, lakini wakajikuta ni wahitaji, lakini wao wamesafiri ukafika salama. Hao watu wanahitaji utu wema wako. Bwana Yesu asaidie sana. Tukiwa na utu wema hatutaambiana limiti za mamichango. Bwana Yesu asaidie sana. Tutatoa kwa moyo wa kupenda. Tutafanya, yani tutamsaidia mtu. Siku moja Bwana, kuna mtu mmoja akanisaidia. Aliponisaidia, baadaye nikasikia maneno sasa. Bwana mchungaji, nilimsaidia jambo fulani. Sijui ilikuwa kitu gani. Sema mchungaji, bwana nilimsaidia, nilimpa hela. Nilimpa hela shilingi 50,000. Shilingi 50,000. Lakini sijui kama atanirudishia. Yaani nina wasiwasi sana. Mwingine akaja kuomba. Alipoomba akapewa. Alipopewa akaenda, sijui alitumia, sijui alifanyaje. Nilienda kujaribu kwenye nyumba ya mchungaji. Nimepewa, lakini nilivyopewa nimemwaga. Si mimi ninavyo vingi. Nimeona tu walinipa, lakini siwezi kutumia vitu hivi. Kipindi hicho sasa kuna watu wanatumia vibaya utu wema. Utu wema usiwe kikwazo sababu ya kipigo kwa mwenzako. Umemsaidia si kwa moyo wa kupenda, si umeyafanya kwa uzuri wa moyo. Sasa ya nini kuyaweka hadharani? Anayejua ulichokifanya ni Mungu, na atakayekulipa wema uliofanya ni Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuzingatie hayo. Kuna utu wema, kuna upole, kuna unyenyekevu. Lakini niseme kitu kingine, kusameheana. Hapo ndo kuna changamoto. Siku fulani mimi nikiwa sasa ndo tumeanza ndoa na mke wangu, nikawa na kipindi sijaoa nilikuwa naangalia maigizo. Akina Kanumba wanaandikiana barua mezani, utaniletea sukari. Naondoka mke wake anaiweka mezani. Sasa nilipooa na mimi tukakwazana na mke wangu. Yaani wanafahamu kabisa maeneo ya anapozoeleana kukaa mkigombana. Akaandika message, mke wangu, hatuna sukari. Sasa nikaja nikakaa, nikaona kuna barua hapa, nikasoma hatuna sukari. Na mimi nikasema niandike, utakuwa ujinga, niache. Nikaendelea na kazi zangu. Kisha nikaondoka. Akatuma message, hivi hukunisikia? Elewa. Sasa nikijibu message nitaingilika, si atusemeshani. Na mimi nikakaa tu. Wakati huo mimi nimefuta, yani mpaka aniombe msamaha. Na yeye amefuta mpaka aniombe msamaha. Sasa mahitaji yanaanza kutukutanisha sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wameingia kwenye changamoto hizo. Ni shida kitu gani? Kutokusamehe. Kanisa ni chachu ya kusamehe hapa duniani. Unapomsamehe mwenzako, mnapata fursa nyingine tena ya kufanya shughuli za maendeleo. Sasa usiposamehe, sasa inakuwaje? Amekuibia mwizi kule, utafanyaje sasa? Kuna mama mmoja kipindi niko huko nyumbani, tukiwa kanisani kama hivi, mchana akaenda mchawi Alipofika mchawi pale nyumbani akanasa. Ikaja taarifa kwamba kuna mchawi kule amekwama, tunaomba msaada muje. Mwenye nyumba sasa mimi nilikuwa na huduma fulani, ikabidi sasa muhusika wa yule mji aende kuwahi eneo la tukio. Kumkuta kweli yule mama sasa yuko kifua wazi. Yuko wazi kabisa kifua. Hapo amejifunga tu, wanajua maeneo ya kujifunga. Sasa ameshachota mchanga, ameshachota kila kitu. Jinsi ya kuondoka sasa ikawa ngumu. Mama yule alipokuja akasema, Bwana Nzega amekusanyani pale pale sasa pale. Nimekuja leo tunaua kabisa. Yule mama akasema, naomba uende kwa amani. Mama yule hatua zikafunguka, akatembea akaondoka. Watu waliokuwepo pale unafikiri walijifunza nini? Huo ndio moyo tunaotafuta, moyo wenye kuweza kusamehe. Hata kama mtu unaona alikuwa amenia mabaya juu yako, ninapaswa kumsamehe. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa mimi nisikuache na maswali. Unaweza ukasema kwamba huenda mpaka sasa hivi hawasemeshani. Baada ya kuwa mawasiliano yanataka kuwa magumu fulani, akajihoji, huenda mtandao hausomi, na huenda meseji ile aliyokuwa amekaa haijaisoma. Sasa nafanyaje? Tangu nianze kukuambia, ina maana hukunielewa. Nikamwambia, umeniambia nini mke wangu? Sisi nakwambia kwamba una sukari. Sio hatuna sukari. Huja ndio umeniambia sasa hivi. Kwani unasemaje? Nakwambia hatuna sukari. Ulitumia ujumbe, ulitumia ishara gani ya kuniambia mwanzo? Si nilikuwa nimeandika hapo. Tukasameheana sasa, wewe wana, tukaanza kucheka. Kwa hiyo sasa tunaomba kusamehe. Tunaomba kusameheana. Ndugu zangu wana wa Mungu, kuna matokeo ya kanisa kutimiza kusudi lake, matokeo mazuri tu. Tunaweza kuhubiri injili kwa mwenendo wetu wa maisha yetu. Maisha yako yanaweza kumtangaza Yesu. Tulitengeneza injili za nyumba kwa nyumba huko kwetu. Tukamteua kijana mmoja, leo tunalilomea kwako. Injili za kuhamahama hizi, mshirika awe mwenyeji wa kanisa. Sasa tulipomtamkia kwamba tunaenda kwake, akaanza, unajua mimi huwa situlii sana pale. Sawa, wewe ni kutupa tu kibali. Unajua pia pale mazingira sio sahihi sana. Wewe pamoja na hivyo, sisi tu tukipata madhabahu pa kuwekea na maeneo mengine sawa.